Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya mwanadada Zuchu na mrembo Poshyqueen kuibuka upya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mrembo Poshyqueen bana kumjibu mwanadada Zuchu kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Zuchu bana amekuwa akimsema mwanadada Poshyqueen kila siku kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akitengeneza shape, kwa maana kwamba ile shape alikuwa nao mwanadada Poshyqueen sio ya kwake bali ni shape bandia, na kusema kwamba hakuna mwanaume hivi sasa wa bongo hapa mwenye shobo na wanawake wenye shape bandia. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, japokuwa kumtaja mwanadada Poshyqueen, lakini kwa kile ambacho kimeripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana amezungumza hivyo kwa ajili ya kumtagi mwanadada Poshyqueen kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba kipindi fulani hivi kuwa kuna vita ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mrembo Poshyqueen ambaye ni mrembo asio kutoka Konde Music World. Hapa anamzungumzia mzee mzima Harmonize. Alisikika mwanadada Zuchu akizungumza kusema kwamba Poshyqueen bana amekuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond kila siku kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akimDM Insta na kusema kwamba amwache Zuchu kwa maana kwamba hana muonekano kuwa na Diamond ili awe naye yeye. Sasa Zuchu alizungumza kusema kwamba Diamond bwana sio miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakipendezwa na mashape ya kutengeneza, ndio maana Diamond amenipenda mimi katika zima la natural nilokuwa nayo, kwa maana kwamba sikuwahi kutengeneza mguu, sijawahi kutengeneza shape wala sura. Kwa hiyo hayo yote ambayo Diamond bwana anayaona kwa mitandao ya kijamii katika zima la kutengeneza hayo mashape pamoja na mionekano ndio ambayo anamfanya Diamond kutowataka wanawake kutoka Tanzania na kuendelea kunitaka mimi kwa sababu wana uzuri wa kutengeneza, kwa maana kwamba mimi nimekuwa na natural. Sasa ile natural ndio inamfanya Diamond aendelee kunipenda mimi. Ni kitu ambacho Zuchu alishakizungumza kwa ajili mashabiki na wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond kuna nini ambacho anakifuata kwa mwanadada Zuchu, mbona hana muonekano wa kuendana na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Zuchu aliwajibu kwa kuambia kwamba yeye ile natural yake ambayo yuko nayo ndio hiyo ambayo inamfanya Diamond aendelee kumpenda siku zote na wala sio wale ambao wamekuwa wakihangaika na kutengeneza mashape bandia. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana kulikuwa kuna trending kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikimzungumzia mwanadada Poshyqueen na mzee mzima Harmonize wakimcheka mwanadada Kajala Masanja kusema kwamba alizungumza Kajala kudai kwamba anahitaji kuwa na mwanaume ambaye awe naye ndani, kwa maana kwamba ameshachoka kuwa single, amechoka kuwa mpweke, kwa hiyo anatamani kuwa na mwanaume. Na alizungumza kusema kwamba kila mwanaume ambaye anapita kwake amekuwa akimtumia tu alafu baadaye anamwacha. Kwa hiyo kiukweli mpaka hivi sasa ameamua kuyatupilia mbali mapenzi na kuendelea kufanya mambo yake mpaka pale ambapo Mungu atakapomletea mwanaume wa kuwa naye ndani, na kusema kwamba anatamani sana awe na mwanaume wa kumpikia. Na Harmonize na bibi mama wake Poshyqueen ndio inaonekana kwamba kama vile wakimcheka hivi mwanadada Kajala Masanja kuonekana kwamba umri umekwenda, sasa ni kama muda huu ambao amefikia anaweza kupata mwanaume kweli wa kuwa naye ndani, na kusema kwamba umri wako umekwenda mama, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akakuweka tena ndani, na kuonekana kwamba wakimcheka. Sasa kitendo hiki bana imeonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu hakukipenda hivi kwa mwanadada Poshyqueen pamoja na Harmonize kumcheka. Hapa namzungumzia mwanadada Kajala Masanja, mpaka naye pia kuanza kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho mtu amekizungumza kutoka moyoni alafu mtu mwingine ikionekana kwamba kama amekidharau, kiukweli inakuwa maumivu makubwa sana, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye asiyependa kuwa na mwanaume wake ndani. Sasa kama mmepatana nyie kwenye kapo yenu, basi sio sababu ya kumcheka mwenzenu. Na tuliona pia mwanadada Kajala Masanja naye pia aliwajibu Harmonize pamoja na mwanadada Poshyqueen kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile wanaonesha kumcheka na nini. Alizungumza kusema kwamba kweli mnanicheka, lakini naamini ya kwamba kuna siku hayo mapenzi ambayo mnajivunia yatakuja ku break up, kwa maana kwamba hakuna mapenzi ya bongo ambayo yanadumu milele. Kuna siku moja tu mtakuja kuyavunja mapenzi yenu na mtakuja kukumbuka kile ambacho nimekizungumza. Pia ni kauli ya mwanadada Kajala Masanja bana akimjibu Harmonize pamoja na bibi mama yake Poshyqueen ambaye ameonekana kwamba kama vile wakimcheka hivi. Kwa hiyo Zuchu imeonekana kwamba kama vile ameingilia kati juu hiki ambacho kinaendelea kufikia hatua kumzungumzia mrembo Poshyqueen kusema kwamba amekuwa akitamba kwenye mitandao ya kijamii na shape yake bandia, kwa sababu hata kipindi fulani hivi mwanadada Poshyqueen alisha kumwambia Zuchu kwamba hana uzuri wowote, hips lake moja, kwa maana kwamba tako moja la upande wa kushoto ndio mwili mzima mwanadada Zuchu. Kwa hiyo hana cha kuzungumza na yeye, Poshyqueen akamsikiliza kwa maana kwamba amemzidi kila kitu. Sasa kitendo hiko bana kimeonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu hivi amechukia juu hiko ambacho kimeonekana mpaka kutengeneza mazingira kuanza kumzungumzia kila siku mdogo jamii mwanadada Poshyqueen kuonekana kwamba ana shape bandia la kutengeneza, ndio Na hata siku ya juzi walipomcheka mwanadada Kajala Masanja, na pia Zuchu aliingilia kati kusema kwamba mmekuwa mkimcheka, lakini fahamu ya kwamba shape bandia ndio inakufanya uendelee kuwa na huyo Harmonize. Endapo kama hiyo shape itapungua, sasa ni kama utaendelea kuwa na Harmonize, na ndio maana umekuwa ukienda kufanya surgery kila baada ya miezi 6. Ni mateso na ni utumwa ambao mwili ni wako, lakini unakuwa ukitumikishwa bwana. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu. Sasa kupitia kuna moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, mrembo Posh Queen wa mzee mzima Harmonize alizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mimi sijui nimetengeneza shape na shape bandia. Kama ni rahisi kutengeneza shape basi na wao pia watengeneze. Mbona wamekuwa wembamba kama miko ya pilau, alafu wanashindwa kujitengeneza kuweka ule muonekano ambao unaweza kuwa mzuri kwa upande wao, kwa sababu swala la mwanaume kumpenda mwanamke inahitaji ni muonekano. Muonekano ndio unamfanya mwanaume aweze kumpenda mwanamke, lakini kwa wale ambao hawana muonekano wamekuwa na wanaume ndio maana wamekuwa wakiwalazimisha wanaume kuwapenda, kwa sababu hawana ule muonekano ambao utawafanya wale wanaume kuwapenda. Ndio maana wamekuwa kila siku wamekuwa wakiteseka na mapenzi. Mimi siwezi kuteseka na mapenzi, naweza kuishi na mwanaume yote yule ambaye ninayemtaka mimi, na wala mimi huwa siendeshwi kwenye mahusiano. Nikiona mahusiano hayaendani na mimi huwa na break hapo muda huo huo, kwa maana kwamba siwezi kubabaishwa na mwanaume kama hao wengine ambao wamekuwa wakibabaishwa na wanaume mpaka kuwanyenyekea, kuonekana kwamba wanang'ang'ania. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Posh Queen kwenye interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale ambacho Tanzania kumrushia kichambo mwanadada Zuchu juu ya kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba Zuchu bana alimwambia mwanadada Posh Queen kwamba ana shape bandia. Ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana na kutengeneza hizi vuta nikuvute kwa mitandao ya kijamii, mpaka baadhi ya mashabiki kutaka kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Posh Queen na mwanadada Zuchu, kwani mbona wamekuwa wakirushana sana maneno au wamekuwa wanagombania na mume? Na wale ambao walizungumza kusema kwamba ni kweli bwana Zuchu na Posh Queen wamekuwa wakimgombania Diamond, na ndio maana hata Harmonize amekuwa akimrushia sana maneno mzee mzima Diamond kwa kumuonea wivu, kwa sababu Posh Queen ilionekana kwamba anampenda mzee mzima Diamond bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba mapenzi ya bongo bwana kweli ni kichefuchefu, kwa sababu wamekuwa wakibadilishana badilishana wanawake kama nguo. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kufuatia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii kati ya Zuchu na mwanadada Posh Queen akiendelea kurushiana maneno kuonekana kwamba akimgombania mzee mzima Diamond Platnumz, licha kuwa mwanadada Posh Queen amekuwa akikanusha kusema kwamba hajawahi kumpenda mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop your comment hapo chini juu hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba kuna ukweli wote kati ya Zuchu na mwanadada Posh Queen kugombaniana bwana mkubwa Diamond? Na unadhani kwamba kuna nini ambacho Diamond anacho mpaka wanawake wa bongo hapo wamekuwa wakimgombania sana mzee mzima Diamond? Hebu drop your comment hapo chini, tutapatana na video ya hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapo Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo matufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora kuja kupatia updates zote za mastamba unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kuendelea kusalia nasi bana hapa hapa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.